Nimekuja na girlfriend wangu hapa juu hii kitu nilikuwa nafanya. Mi nilikuwa nafanya juu ya pesa.
Okay, bibi anajua, huyu girlfriend yako anajua kitu wewe ufanya?
Eh, bibi yangu anajua.
Ah, anajua unafanya kazi gani?
Eh, anajua nafanya. Eh.
Unajua anafanya kazi gani?
Yeah.
Unajua hiyo kazi yenye anafanya?
Yeah.
Hauogopi akifanya hivyo unaweza pata ugonjwa?
Huko nje ni ndizi tu lakini kwa nyumba ni mwili.
Huko nje anatumia ndizi lakini kwa nyumba ni mwili.
Yeah.
Mbona una allow wewe afanye hiyo kazi?
Kwa sababu naipenda na hiyo ndio inatuletea chakula.
Na huyu jamaa.
Sawa.
Acha kunichapia chali yangu wewe, haujui mahali
Hebu KDF tulia.
Pesa yangu ndiyo amekuwa akitumia.
Sawa, sawa, KDF tulia tu kwanza. Hebu.
What is this? You people. Lamba hizi vitu zako wewe.
Wacha, wacha.
Wewe niachane.
Mpaka ndizi.
Kula hizi vitu zako. Mnatumia ndizi kufanyia nini?
Usimuue bro, usimuue.
Eh? Lamba hizi vitu zako.
Bro, wacha, wacha, wacha bro.
Who is this young man?
Wacha bro. Bro, wacha.
Nipanga pesa lakini nikitaka mapenzi ya yuko.
Sijamkula.
I will kill this young man.
Unasema
Unajua watu wangapi?
Sijamkula. Eh, Nilikuwa natumia tu ndizi.
Ulikuwa mnafanya? Bro, nilikuambia wacha.
Kuja hapa. Kuja. Hizi ndio mlikuwa mnafanya hapa.
Bro, nilikuambia wacha, wacha.
Hizi ndio mlikuwa mnafanya hapa.
Wa. We bro, ah.
Can you explain to me?
Babe, pole.
Why you take towel kwanza?
Bro, msione.
Lamba hizi. Lamba hizi. Kula hizo vitu zako wewe. Naweza kupea huyu bibi uende na yeye. Talk, talk. Can you talk?
Fanya aje, tulia tu, usiwacha tuongee. Vile nilikuambia wacha tusuluhishe pole pole, wacha tu.
Kitu naweza fanya, itabidi tu nimerudi home, niambie wazazi kenye kilinipata. Sasa tuone kama tunaweza mwita huko nyumbani tuongee.
Vitu zingine si za kusameheana juu hii kitu nayo ni mbaya sana. Unajua huko nje mahali nakaa nateseka mimi, hata sina haja ya na wanawake huko nje. Wanawake ni wengi sana lakini sina haja. Kazi yangu ni kutafuta pesa, ni make sure my wife ako sawa. And then sasa hii ndio reward sana nipea. Unaona sasa mimi nimekuja kama nampea surprise, kumbe ndugu yake amegeuka kuwa bwanake tena. So mimi sioni hiyo mambo na kusameheana kama itafanya kazi. Wacha tu waende na huyo jamaa wakae kwao. Mimi nitakaa tu nitulie kwangu.
Hello guys, once again, welcome to ONDIEKI KENYA. I am a guy ONDIEKI KENYA. For those who come in for the first time, and make sure you subscribe. And for the return subscribers, naambia I love you so much. So ndugu yangu, nadhani umeona video. Si umeangalia video?
Hey, nimeiangalia bana, hata sina maneno. Nimeshtuka, nimeshangaa. Sharon wangu, nilikuwa namuitanga Sharon wangu. Nimeshtuka like why? Mbona unifanyie hivyo? Lakini tena nimekuja kugundua si mimi peke yangu. So ndio nataka like tujue what to do from here, but I'm so disappointed in whatever Sharon was doing.
Na ulikuwa umeniambia kwamba ulikuwa umepanga kufanya?
Ah, mi nilikuwa nimepanga kupanga mahari mazee. Imagine I was to go there actually next month.
Next month ulikuwa unataka kuchukua mahali?
Nilikuwa nataka nichukue mahari but sijui nini ilini hold kidogo. Sijui nini ilikuwa tu inaniambia, ai Roba, tulia tu kwanza kidogo. So kuna kitu tu kilikuwa kinani hold back kidogo. So haya ya leo yamenipata off guard kidogo but I'm hurt. But again nimefurahi kujua ukweli. But at least imagine ningeoa sasa mtu kama huyo bana, nimlete kwangu tena ingekuwaje?
Na vizuri, unajua kama hiyo kulipa mahali imepiga delay na ulikuwa umepanga ifanyike Na ikapiga delay.
Kabisa.
Unajua Mungu sometimes communicate in many ways.
Kabisa.
Na huwezi jua mbona imepiga delay. Sasa at least unajua umepata information list, umeangalia video, umeconfirm. Sababu wewe umeitwa huku unajua.
Naam.
So kuna mtu nataka niite. Naomba ndugu yangu ukuje kidogo, kuna watu unaweza kuwa unaona kwa video, nimwambie asimame huku kidogo ndo wakuje. Inaweza kuwa ulimuona kwa video kijana ndugu kidogo. Huyo ndugu alikuwa amenitafuta.
Huyu jamaa anakuja kufanya nini hapa? Huyu jamaa anakuja kufanya nini hapa?
Ngoja, ngoja.
Huyu jamaa amekuja kufanya nini hapa?
Wacha aseme kitu alikuja kufanya.
Hebu ongea.
Hebu wacha kwanza nani? KDF, naomba tu tulie.
Hebu songa mbele ndio ongee.
Sawa.
Wacha asonge mbele.
Sawa, songa mbele ndugu. Wacha atuelezee ile kitu alikuwa ameniandikia text akasema kuna mambo anataka kuja kutuambia.
Mpe nafasi ongea, ndio huyu hapo.
Sawa. Ndugu kwaje, ni umekuja na nani?
Nimekuja na girlfriend wangu hapa.
Oh, kumbe uko na mtu, unakuanga na mtu eh?
Yeah.
Huyu mtu mmedate for how long ama umempata before after umetoka kwa nyumba ya KDF?
Huyu tumekaa na yeye for long.
Long gani? For how long?
One year.
Umedate na yeye for one year?
Yeah.
Unaitwaje?
Naitwa Lucy.
Oh, huyo ni boyfriend ama ni bwanako?
Ni chali yangu.
Oh, ni chali yako?
Yeah.
Oh, sasa mnaishi pamoja naye?
Eh, tunaishi pamoja.
So ulikuwa umenitext ndugu yangu aniambia kuna ile kitu unataka kusema. So naona KDF amekasirika bado, ile kitu ulikuwa umefanya si mzuri. So nataka useme hiyo kitu ulikuwa umeniandikia WhatsApp, nataka useme.
Ah, nimekuja hapa na girlfriend wangu. Nilikuwa nataka kuona kumwomba msamaha.
Na msamaha unaomba kama umeweka. Hey, weka magoti chini bana.
Sawa.
Weka magoti chini, wacha weka magoti chini.
Mwache tu asimame.
Weka magoti chini bana.
Okay, fanya hivi.
Weka magoti chini.
Mwache tu asimame.
Wacha ongea. Hatuwezi toshana. Eh, mpe nafasi aongee sasa.
Sawa, KDF amesema weka magoti, ongea kama umepiga magoti. Hebu mueleze.
Ah, nimekuja na girlfriend wangu hapa juu hii kitu nilikuwa nafanya. Mi nilikuwa nafanya juu ya pesa. Eh.
Okay, bibi anajua, huyu girlfriend yako anajua kitu huo ufanya?
Eh, bibi yangu anajua.
Ah, anajua unafanya kazi gani?
Eh, anajua nafanya. Eh.
Unajua anafanya kazi gani?
Yeah.
Unajua hiyo kazi yenye anafanya?
Yeah.
Auogopi akifanya hivyo unaweza pata ugonjwa?
Ah, huko nje ni ndizi tu lakini kwa nyumba ni mwili.
Huko nje anatumia ndizi lakini kwa nyumba ni mwili.
Yeah.
Mbona una allow wewe afanye hiyo kazi?
Kwa sababu naipenda na hiyo ndio inatuletea chakula.
Na huyu jamaa.
Sawa.
Acha kunichapia chali yangu wewe, haujui mahali
Nitaua huyu jamaa.
Hebu KDF tulia.
Pesa yangu ndio amekuwa akitumia.
Sawa, sawa, KDF tulia tu kwanza. Hebu tulia.
Pesa yangu wewe ndio umekuwa ukikula pesa yangu wewe. Eh?
KDF.
Aliniambia hajaoleka.
Eh?
Mi sikuwa najua kama ameoleka na KDF.
Sawa. Wiki. Hebu ngoja kidogo.
Huyu jamaa anafaa kupigwa.
Wacha. Sawa. Wacha tu amalize kueleza ile kitu anataka kusema, tujue tu kweli iko wapi.
Pesa ametoa wapi?
Eh?
Hiyo pesa amekuwa akilipa imetoka wapi?
Akilipwa.
Eh.
Ulisema hiyo ilikuwa kazi, ulikuwa unafanya kazi?
Eh, alikuwa ananipea pesa.
Nani alikuwa anakupea pesa? Sharon ama nani?
Eh, Sharon.
Sharon alikuwa anakulipa?
Pesa yangu ndio unalipwa.
Eh, alikuwa ananilipa.
Pesa yangu ndio unalipwa. Sharon yako kazi? Anafanya kazi gani?
Wakatize kidogo. Kwa hivyo umesema Sharon alikuwa anakulipa.
Eh, Sharon alikuwa analipa.
Mimi Sharon ambaye nayemjua, she's struggling financially. So mimi amekuwa akinidanganya kwamba ako na pesa za kulipa wengine. Kwa hivyo alikuwa anakulipa kivipi?
Si mimi alikuwa ananiita nakuja. Mi alikuwa ananiambia ako na kazi lakini hakuwa ananiambia ni kazi gani yenye alikuwa anafanya. Eh.
So ndugu yangu nikuulize kwamba umekuwa ukifanya kazi, si ati ni mapenzi mko na naye?
Eh.
So kwa nyumba ulikuwa unatudanganya ati ulikuwa mmejuana hapo nyuma kitambo.
Eh, nilikuwa nawadanganya. Eh.
So kando na wewe kuna biashara ingine Sharon anafanya na mwanaume mwingine?
Ah, mi sijui ajua anajai niambia. Eh.
Sasa huwa anakulipa ngapi ukikuja mara moja hivyo halafu urudi? Hiyo inakuwa anakulipa pahawa ama ukikuja halafu urudi?
Ananilipa nikikuja namaliza kazi na naenda.
Anakulipa ngapi?
Ananilipa 10K.
10,000.
Hiyo ni pesa ya KDF.
10,000.
Hiyo ni pesa yangu inaharibika hivyo, si ndio? Ni pesa yangu natumia kwako, si ndio?
Sasa mi sikuwa najua kama we ni bwanake.
Na hiyo siku si ulikuwa umesema umeishi hapo? Ulikuwa umeishi hapo siku ngapi?
Ulikuwa umekaa hapo siku ngapi?
Nilikuwa nimekaa wiki.
Wiki. Akakulipa pesa ngapi?
Hiyo nilikuwa nimekuja tu nikienda ananipea 10K. Eh, nikikaa tuseme ni wiki moja ananipea 10K naenda.
Bana, huyu mtu ananipandisha hasira. Sijui nifanye nini.
Okay, wacha tufuatilie tu polepole tuweze kujua. So umekuja huko for how long? Tuseme tu kukuja kurudi, unapewa ma 10 Gs halafu unarudi.
Mi nakuja na kurudi, sikai sana. Kama namaliza wiki moja naenda. Eh.
So hiyo ndo kazi imekuwa ikilisha girlfriend. Mnaishi na yeye kwanza?
Eh, tunaishi na yeye hapa Nairobi, lakini nilikuwa nimeambia Sharon natoka Mombasa hadi ananitumia fare.
Oh, so wewe ukai Mombasa kumbe?
Eh, sikai Mombasa. Eh.
Sasa hiyo tuseme hiyo biashara ndo inalipa rent ni nini mambo kama hayo.
Eh. Yeah.
Wa, kwa uliconfuse aje nani mpaka akakubali wewe uendelee kufanya hiyo kazi? Eh? Unanyamaza juu unajua kitu umefanya. Alikufanyia nini wewe mpaka ukakubali afanye hiyo kazi?
Nilimuelewa tu kwa sababu ndio inatupea chakula.
Wacha hata nikuulize wewe, we tu msichana tu mrembo mrembo kama wewe, unawezaje kubali, umesema ni boyfriend yako ama ni bwanako, unawezaje kubali atoke akuache aende kulala kwa mwanamke mwingine wiki mzima?
Ya, alafu anamwaminiaje ati ni ndizi peke yake anatumia? Sababu alikuwa ametoa nguo.
Na wewe unaaminiaje hapo ni ndizi tu anatumia? Huyu damu yake inakimbia, ule mwanamke pia damu yake inakimbia. Wakilala kwa kitanda moja, wewe unafikiria tu hakuna kenye inaendelea? Wewe tu hata ukiangalia, piga hiyo picha. Acha kudanganywa. Huyu na Sharon wamekuwa kwa tendo la mapenzi kwa muda mrefu. Hata ukiona hiyo video vile ilitokea, hata sasa amekuja kuomba msamaha. Ukiona hivyo amekuwa akifanya, si eti ni kitu yenye amekuwa akitumia ndizi.
Sasa ndugu, huyu kijana ndo uliona kwa hiyo video.
Oh.
Huyu ndo huyu uliona pale alikuwa na ndizi, ndo alikuwa ameleta kio sana, alipatikana kwa nyumba ya KDF.
Naam. Sasa wewe, hebu nikuulize, mlianza lini kuonana na Sharon?
Tulianza kitambo.
Kitambo. Kitambo ya muda upi?
Kama miezi 3.
Miezi 3. Kwa hivyo Sharon amekuwa akikuwa na uhusiano wa kimapenzi miezi 3.
Eh.
Kwa hivyo mnapatana lini, wikendi lini? Sababu mimi huwa ananidanganya labda kwa kazi wikendi nikimuita. Sasa anakuanga na wewe ama anakuanga na huyu?
Huyu kuanga na mimi.
Hukuanga na yeye.
Sasa sikuwa najua kama unasikia kama huyu mwana KDF, sikuwa najua kama yeye ni pipi yake.
Kumaanisha mmekuwa kwa muda mkifanya tendo hili.
Eh.
Sina mengi.
KDF unasemaje? Unajua ameonekana kukuomba msamaha.
Huyu mlienda na yeye. Sasa hii Sharon yako wapi? Mlitoka na yeye hiyo siku. Si mlitoka na yeye hiyo siku?
Eh, by this walitoka na yeye. Sharon alienda wapi?
Yako wapi?
Sharon hata sijui.
Hamjaongea na Sharon?
Hatujaongea na yeye, nikimpigia simu haingii.
Oh, inaweza kuwa ni ile simu ulichukua.
Simu nilichukua lakini walienda na yeye.
Wewe simu ulienda na Sharon. Okay. Wewe umeona kuna mwanamke amekuja kwenyu hivi?
Hapana.
Haujamuona kabisa?
Ndio.
Na huyu aongeze sauti bana. Si uongee kwa sauti. Umekula pesa yangu uko vizuri, si uongee kwa sauti. Hebu mpe mic afungue mdomo.
Inaweza kuwa ana sauti sana. Unajua Sijakaa na yeye sana, ni anaongeanga hivyo.
Mdomo bana, ongee.
Yeye anaongeanga hivyo.
Sasa nini ilikufanya mpaka ukajua kukuja kuomba msamaha?
Bana, wacha kujifanya kulia wewe. Wacha kujifanya hapa. Eti unalia sasa. Pea huyu jamaa bana mic aongee bana.
Ule nini ilikufanya mpaka ukajua kuomba msamaha?
Niliona huyu ni KDF na hiyo video venye mlishika ile siku anaweza nitafuta anifanyie vibaya, nimekuja tu kumwomba msamaha.
Sasa wewe umejitokeza alafu ukuje kuomba msamaha KDF.
Eh.
Sasa ndio huyu hapa.
Bwana KDF, mimi nakuomba msamaha, si kwa kupenda kwangu, nilikuwa tu nataka pesa.
Si mlienda na huyo, si uende umuoe. Naona sasa kuna mabibi wawili. Wacha kudanganya mwingine, mwambie omba huyu msamaha kwanza, umwambie uko na bibi wa kwanza, yeye ni bibi wa pili. Anza na yeye.
Lakini yeye anajua.
Mimi sina shida na wewe, mimi nilikupea bibi. Enda ukae na yeye, sitaki kumuona. Sitaki kumuona. Weka na yeye, sasa uongee na bibi yako, ajue uko na bibi wawili. Yeah.
Umesikia vile umeambiwa?
Eh, nimesikia.
Sasa
Nina swali kwa huyu mdada wangu hapa. So you knew your boyfriend or husband? Boyfriend. So ulikuwa unajua kwa katika harakati za kufanya biashara hii?
But alikuwa anamdanganya tu yeye, but mimi ndio
Sasa ulikuwa unajua wako na uhusiano wa kimapenzi, wanashiriki tendo la ndoa pamoja?
Hata wakishiriki huko anatumia ndizi, mimi ananiletea.
Anakuletea.
Bado nakuuliza, ulikuwa unajuaje anatumia ndizi? Ulikuwa hapo? Swali yangu ni hiyo, ulikuwa unajuaje anatumia ndizi?
Kwanza Bwana Ondieki, kama nakumbuka vizuri ile siku tulipata hawa, kuna uchafu ilikuwa kwa kitanda. Kwani hiyo ndizi inaweza toa hiyo uchafu?
Huyu ndo anaweza tuelezea huyu sababu
Kuna uchafu ilikuwa kwa kitanda. Umeona hiyo video wewe? Haujaiona? Unafaa kupitia hiyo
Huyu anajua ni biashara, hata biashara iangalie biashara.
Angalia kwa hiyo kitanda vizuri. Iko na uchafu. Kuna uchafu iko kwa hiyo kitanda.
Hiyo ilikuwaje ndugu yangu?
Kwani ndizi inaleta hiyo uchafu?
Unaweza jibu hiyo?
Ni ndizi.
Hai, ilikuwa ndizi.
Ndizi inaleta aje hiyo uchafu bana? Wacha kutupima bana wewe.
Okay. Wache pole pole tu
Ambia huyo jamaa aache kutupima.
Ndizi inaletaje uchafu?
Kwa hivyo unajua uko na mkora ama we bado unamwamini?
Sote umeishi tu kunidanganya. Si ndio?
Sababu sioni kama umekasirika.
Si lakini wewe unakubali kazi yake, umesema unaikubali kazi yake, tena shida iko wapi?
Lakini aliniambia anatumia ndizi huko, lakini saa hii nashangaa wananiambia kuna uchafu ilikuwa kitanda.
So mtu akitumia ndizi hakuna uchafu inafaa kutoka?
Eh. Mimi nakumbuka ndizi haina uchafu mingi na huyo anasema ni mingi ilikuwa kitanda.
Wa sasa unasemaje ndugu?
Sasa mimi haya mambo yamekuwa magumu. Huyu Sharon ni kama amekuwa kizungumkuti. Sielewi, tuelewi. Tena umenishtua ati alikuwa analipana pesa, ili hali mimi mwenyewe nateseka kimaisha. Aona. Nasikia alikuwa anakulipa, umesema 10,000
Kwa tendo, si ndio?
Kwa tendo moja.
10,000.
10,000.
Tangu mtoke huko amekulipa mara ngapi? Juu sahii ana any source. Sahii ana any source. Amekulipa mara ngapi tangu mtoke huko?
Hata sijui mahali yako.
Hata hujui mali yako. Sasa hiyo pesa ukiangalia vizuri ilikuwa ya nani? Tumia akili bana unijibu ama ni kurukia hapo.
Wacha tu ajibu tu.
Hebu ongea.
Mi nilikuwa najua ni yake.
Ulikuwa unajua ni yake. Sahii mbona hajakupea juu ni yake? Si uambie bibi yako uko na bibi wawili.
So umeamua utamuoa huyu?
Eh.
Sharon akikutafuta sasa akuitia kazi tena? Hajakutafuta?
Hapana, hajanitafuta.
Akikutafuta unaweza enda kufanya hiyo kazi?
Hapana, siwezi enda.
Wa sasa Becky, hatujui tutapataje Sharon, sijui tutafanyaje tumpate Sharon. Kuna mambo inamuhusu sana. Halafu ingekuwa ni vizuri tupatane tuongee, tuone vile itakuwa. So kuna ile kitu yote maybe unahitaji kutoka kwa Sharon ni nini?
Mimi sahii najipanga nikaekae kwanza ndio nitafute bibi mwenye naweza leta. Mimi na mambo na Sharon sitaki kabisa.
Yeah.
Naam, mimi ningependa sana kujua Sharon ako wapi because I feel like she needs to explain some things to us. Kwanza tukiwa pamoja. Sasa tushamshika mwizi ashafanya nini? Ashapatikana. Kwa hivyo it could be better kama tungepata huyo Sharon. Tujue ako wapi kwanza na atueleze mbona hivyo. Yeah. Hivyo tu because naona hapa, naona kijana mwenzetu hapa hata ana shida, yeye naona ako sawa sababu yeye kwa tu tendo. Mimi hapa I'm so heartbroken. Sasa na naona najua siwezi laumu huyu KDF mimi sababu sikuwa namjua. Hata huyu sikuwa namjua. Mimi nilikuwa gizani. Ndio maana umeona mimi nimenyamaza tu sababu huyu hakuwa ananijua, huyu hakuwa ananijua. Ni Becky amefanya, nimefanya nini? Nimejua haya mambo. Kwa hivyo ingekuwa Becky, ukisikia kutoka kwa Sharon, tafadhali nifahamishe niweze kuongea naye sababu I'm really curious to know why.
So unataka upatane na Sharon uongee na yeye?
Yes, I need answers kujua why Sharon, why, mbona ufanye hivyo kwangu? Sababu nilikuwa nimekuaminia sana, lakini you have broken my heart. So I need answers. Yes. So sijui tutampataje. Hilo ndilo swali langu. Naam.
Okay, so tutaongea na Becky alafu tutafuatilia tu vizuri. Njia ni mingi ya kumpata. Tutafuatilia tu vizuri tuone vile itapatikana, sababu sasa kama unataka kuongea na yeye alafu KDF yeye amesema anataka kujipanga hapa na pale, na ndugu amesema kuna bibi hawezi rudia kufanya maneno tena. So maybe kuna story ingine sisi hatuelewi, kama umefunguka kusema hivyo, hiyo ni sawa. So KDF na yeye ameamua upande wake. Ndugu yangu Robert amesema anataka kukutana na Sharon aongee na yeye. So guys, wacha tung'ang'ane, we will update tu vile vile kutaenda.